Ndoa imebeba hatima ya majibu yako, au imebeba majibu ya hatima yako kwa kila unachokiomba kwa Mungu. Ndoa imebeba majibu yote. Ndiyo maana baraka zote zimewekwa kwenye ndoa, hazikuwekwa popote pale, ziko kwenye ndoa. Kwa hiyo kuna vitu tutaviona Mungu alivificha ndani ya hiyo ndoa. Ndio maana shetani anafuatilia ndoa kuliko kitu kingine chochote. Maana yake ikiferi ndoa, na ufalme umeferi na kanisa limeferi. Kwa hiyo ukitaka kuamsha kanisa, amsha ndoa zirudi. Ngoja tusome Biblia. Ngoja tuone Biblia. Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza. Leo ndio utajua mwanamke aliumbwa kwa sababu ipi. Jana tulijaribu tu kuonyesha. Ndio maana watu wengi sana inawapa shida. Ndio maana wengi sana wanagombana waume zao. Ndio maana wengi sana wanagombana na wake zao. Mnapogombana watoto wenu wanakufa, hawatampata Mungu hata siku moja. Ndiyo ilimgharimu Adamu. Ibrahimu akataka kuingia kwenye engo hiyo, Mungu akamuwahi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, Biblia inasema hivi: basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba, aliwaumba mwanaume na mwanamke. Mstari wa 28, Mungu akawabariki na kuambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, na kila kiumbe na kuitawala, samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe hai kitambaacho duniani. Biblia hii usijue ninasoma habari njema, pengine maneno unaweza ukayasoma yakapishana. Ambaye hana Biblia hii hapa na mchungaji hii hapa, si mnagawana? Asipokuwa huyo. Angalia Biblia inavyosema. Mungu alipomaliza kuumba kila kitu, aliumba mtu, mwanaume na mwanamke, ili aweze kuvimiliki vile vitu. Sasa ngoja nirudie. Rasilimali za Mungu zinazotafutwa na kanisa au na watu wa Mungu wanapoingia kuviomba, vilifungwa kwenye ndoa ya watu wawili. Angalia ule mstari wa 28, anasema hivi: Mungu akawabariki na kuwaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mtawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe hai kitambaacho duniani. Wakaimiliki ile nchi na vitu vyote. Kwa hiyo watoto wanaozaliwa kwao hawahangaiki kumtafuta Mungu.
Wanahangaika kumtafuta baba na mama. Ngoja nirudie. Ndiyo maana hauoni mwanadamu anaitwa kwa jina la Yesu au anaitwa kwa jina la Mungu. Kila mtoto anaitwa kwa jina la baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuja kuliponya kanisa, anakuja kwa mme na mke ili alipate kanisa. Haruni na Miriam walipoingia kumteta Musa kuhusu ndoa yake, Mungu aliingilia kuadhibu. Okay. Ngoja nihame hapa, hautaelewa sasa. Ngoja niingie eneo hili. Ngoja tufungue kitabu cha Wakorinto wa kwanza tukione. Wakorinto wa kwanza, ngoja tukisome, halafu tutarudi kwenye hii Mwanzo tuliyokuwa tunaisoma. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 7. Mstari wa 7 inasema hivi: haifai mwanamume kufunikwa kichwa chake, kwa kuwa yeye ni mfano wa Mungu na kioo cha utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni kioo cha utukufu wa mmewe. Sasa unisikilize. Mungu hana mwili, sawa sawa, hana mwili kama huu, wala hana umbo, maana ni roho. Roho haina umbo, si ndio? Kwa hiyo anapotaka kujitazama uzuri alionao, akaumba mwanaume ili awe kioo chake. Kwa hiyo akamweka bustani au akamweka ndani ya nyumba yake, akamweka pale. Halafu akaagizwa amsikilize kila jambo, amtii. Ndiyo maana alipokuja haikumsumbua sana maelezo ya Adamu alivyokuwa akijieleza. Akasema kwamba huyu mwanamke uliyenipa ndiye amesababisha tukawa namna hii. Mungu haikumsumbua sana. Alichoangalia akasema hivi, kwa kuwa hukutii sauti yangu ukasikiliza sauti ya mkeo. Kwa hiyo kilichoharibu sio mkeo, ni wewe kutokunisikiliza mimi, kwa sababu mimi huwa najipima kwako ili niweze kuthibitika ndani yenu mkiwa wawili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nitoe mfano huu. Siku ile Adamu amefukuzwa bustanini, lazima watoto wake walianza kumuuliza, tuambie baba, ulitokea wapi? Mbona mko wawili? Kwa sababu kama Kaini alizaliwa kuwa wa kwanza, lazima alikuwa anakaa na baba yake. Kama leo ambavyo watoto wanaweza wakakaa, mama ulitokea wapi? Kwa hiyo lazima hilo swali lilikuweko ndani. Kwa hiyo lilipokuweko ndani ya Kaini na Habili na wale mabinti waliozaliwa kutoka kwa Adamu, lazima walikuwa wanamuuliza kwamba kwa nini hili eneo lote mko wawili tu, tuambie mlitokea wapi? Kwa lazima Adamu atoe historia alikotokea.
Kwamba mimi nilitoka kwa Mungu. Kwa lazima mtoto aulize, kama ulitoka kwa Mungu una hali hii, je, Mungu huwa anakuja hapa? Lazima aseme nalikuwa nakaa Edeni. Lazima aulize sababu kwamba kipi kilichosababisha utoke Edeni ukaja hapa. Lazima atoe kosa la mama yake. Kwa hiyo mtoto atakuwa na hasira kwa mama yake, namna wanavyokula mbigiri na miba. Hivi unanisikia ninachokisema? Ndiyo maana Mungu alipokuja hakumuelewa Kaini, akawa na hasira. Maana yake alikuwa amemchukia toka kwa baba yake alivyokuwa anasimuliwa. Kwa hiyo Mungu akamkosa Kaini. Ngoja nikuonyeshe kitu nachokisema hapa. Hebu fungua Mwanzo sura ya 18. Mwanzo sura ya 18. Kimegombanisha sana watu wa Mungu, wanagombana. Utakuta mwanamke na mume wake wanagombana. Nini kinachowagombania? Wanagombania nafasi, nafasi ya utendaji. Kila mtu alipewa nafasi yake. Ndio maana mwanamke hakuumbwa, mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, ila mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Sasa nitakuonyesha baadaye nini kinachosababisha ndoa leo nyingi duniani zina migogoro. Ni kwa sababu mwanamke ameacha nafasi yake kama mwanamke kwa mume, na mwanaume ameacha nafasi yake kama nafasi kwa mke. Kwa hiyo mwanamke ameingilia nafasi ya mwanaume, wakagombania hiyo nafasi. Ndiyo ilimsumbua Vashti. Nitakuonyesha baadaye. Ngoja kwanza tusome Mwanzo 18. Mwanzo 18. Ule mstari wa 12. Mstari wa 12. Biblia inasema hivi: kwa hiyo Sara alicheka moyoni mwake akasema, mimi ni mzee na mume wangu hali kadhalika. Je, nikiwa mzee hivi nitaweza kufurahi na kupata watoto? Maana yake lile neno lilipokuja lilikataliwa na mazingira ya Sara aliyokuwa nayo. Kwa sababu lile neno linapokuja huwa haliji kuangalia mazingira, huwa linaangalia ahadi iliyoko ndani ya hilo neno. Tunaelewana sawa sawa? Ule mstari wa 13. Hapo Mwenyezi Mungu akamuuliza Abrahamu, kwa nini Sara amecheka na kujiuliza kama kweli itawezekana apate mtoto ikiwa mzee? Je, kuna jambo lolote lisilowezekana kwa Mwenyezi Mungu? Nitakurudia wakati uliopangwa, wakati kama huu mwakani, na Sara atakuwa na mtoto wa kiume. Mstari wa 15. Lakini Sara akiwa na hofu akakana akisema, sikucheka. Mwenyezi Mungu akamwambia, sivyo kucheka, ulicheka. Mstari wa 16. Ndipo wale watu wakaondoka wakafika mahali walipoweza kuona mji wa Sodoma, naye Abrahamu akawasindikiza. Basi Mwenyezi Mungu akawaza, je, nimfiche Abrahamu jambo ambalo nimepanga kulitenda? Yeye atakuwa baba wa mataifa mkubwa, na kwake mataifa yote ya ulimwengu yatabarikiwa. Nimemchagua yeye na wazao wake, yeye atawafunza wanawe kushika njia yangu, wawe waadilifu na wenye kutenda mambo ya haki, nami nipate kuwatimizia ahadi zangu. Sasa unisikilize. Mataifa yapo na Mungu ni Mungu wa wanadamu, lakini Ibrahimu kama baba ndiye amepewa zamana awafundishe watoto wazijue njia za Mungu, ili Mungu awape ahadi zao alizowaidia. Ngoja nirudie. Kwa hiyo kama Ibrahimu asingewafundisha wanaye kwamba huyu Mungu yuko hivi, ishini hivi, sisi na mama yetu jifunzeni kwetu, mimi na mama yenu, namna tulivyokuwa tunaishi ndivyo tukampata Mungu. Kwa hiyo na nyinyi ishini kwa kutufuata sisi, ndivyo mtakavyompata Mungu. Kwa hiyo kama Ibrahimu angenyamaza, hakuna ahadi ambayo ingekuja kwa Ibrahimu, ijapokuwa ameitwa kuwa baba wa mataifa. Angalia Biblia inavyosema, ule mstari wa 19 anasema hivi, nimemchagua yeye na wazao wake, yeye atawafunza wanawe kushika njia yangu, wawe waadilifu, wawe waadilifu, ili niwatimizie nilichowaahidia. Kwa hiyo sitampa Ibrahimu kama hana watoto. Ngoja nirudie. Ukikuta mtu aliyefanikiwa akiwa peke yake, jambo la kwanza usisituke utajiri alionao, fuatilia Mungu aliye naye. Unanielewa ninachokisema? Ukikuta mwanamke amefanikiwa akiwa peke yake, fuatilia, usije ukastushwa na utajiri alionao, stushwa na Mungu aliye naye. Kwa hiyo ikiwa Mungu aliye naye, ufuatilie alichopewa kwa ajili ya hivyo alivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu hii, naweza nikaeleweka vizuri. Somo linasema hivi, ndoa ndiyo imebeba majibu ya kila unachokitaka kwa Mungu. Ndoa. Ndiyo maana ukikuta mtu aliyeokoka kijana kabla hajaoa, maombi na majibu yatakayotoka kwa Mungu ni tofauti na majibu yatakayokuja kwa mtu aliye na mke na mume. Sasa ngoja nikae hapa, ngoja nikuulize mfano huu. Eti ukinunua kioo, kazi ya kioo ni nini? Kujiangalia. Okay. Siku ukikuta kioo kinapika jikoni, nini kinaweza kikatokea ndani ya nyumba siku hiyo? Okay. Sasa ngoja tusome Biblia. Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Watu wana maswali mengi sana kwenye ndoa zao. Nakwambia hivi, ukishika hiki ninachokwambia haitakusumbua hata siku moja. Haitakusumbua. Ngoja niwaulize swali kabla hatujasoma. Kwa nini wewe unalia mmeo anakusumbua na unamjua Mungu? Ikiwa aliyemkamata hali yule mmeo anamsumbua, nini anachokitumia ili mmeo ashikike kwa yule mwanamke asiyemjua Mungu, alafu kwako unayemjua Mungu ameshindwa kushikika? Nini kimo ndani ya mwanamke kinachomshawishi huyu mwanamke, huyu mwanaume amwache Mwanamke aliye na Mungu mwenye maarifa, halafu akamshika mwanamke asiye na Mungu na maarifa. Nini kiliwekwa ndani ya mwanamke? Kazi yake ni nini? Hicho kitu kilichoumbwa ndani ya huyo mwanamke kiliumbwa lengo lipi? Je, ni kumtumikia Mungu au lengo ni kutumikia nini? Ngoja nikuonyeshe. Ndio maana utaona kwa nini wasiomjua Mungu wanashika waume za watu kuliko wanaomjua Mungu. Nini huwa kinaopaleti? Kwa sababu wewe unayemjua Mungu, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Okay. Usipomcha Bwana hakunako nini? Maarifa. Sasa angalia, wasiomcha Bwana wamekuwa na uwezo wa kumshawishi mwanaume aliye na mwanamke anamcha Bwana. Wewe binti unanielewa? Wakorintho wa kwanza 11 tuliyoisoma. Kuja tuirudie tena. Inasema hivi: mwanamume hakutoka. Okay, samahani. Ngoja turudie mstari wa 7. Haifai mwanaume kufunika kichwa chake, kwa kuwa yeye ni mfano wa Mungu na kioo cha utukufu wake. Lakini mwanamke ni kioo cha utukufu wa mumewe. Mstari wa 8. Mwanaume hakutoka kwa mke, ila mwanamke alitoka kwa mwanamume. Mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, ila mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanamume. Sasa unisikilize. Kwa hiyo siku alipoumbwa mwanamke aliwekewa kitu cha kumfurahisha mmewe kikiwa ndani, sio kumfurahisha Mungu. Ngoja nirudie. Nimesema hivi, siku ile mwanamke alipoumbwa aliwekewa mvuto utakaomshawishi Adamu kila sekunde kujitazama. Kioo ukikiweka namna hii, lengo ni kukupa sifa ulivyovaa, ulivyooga, ulivyonyoa. Ndiyo maana ukienda kujiangalia kwenye kioo na umekaa vibaya, maana yake kama ni nguo utavua. Kwa hiyo maana yake kioo kina sauti ya kukwambia hivi, hiyo nguo ni mbaya. Tunaelewana sasa? Okay. Mungu alipoona kwamba mimi ninajipima kwa Adamu, halafu nikifika kwa Adamu ninaanza kujikagua, ninavyomwona Adamu alivyo ndivyo na mimi naanza kusema hivi ndivyo nilivyo. Kwa hiyo Adamu akaambiwa hivi, ukitaka uendelee kula manono ndani ya Edeni, uendelee kula vizuri, tii neno langu kwamba usivuke tunda hili ukaenda lile. Kwa hiyo maana yake Mungu alipoona namna hiyo akamuumbia mwanamke ili Adamu naye awe anajitazama. Kwa hiyo mwanamke hapaswi kutoka eneo lile kwenda lile. Kazi yake ni kuhakikisha anampa mvuto wa kila siku na kuhakikisha kumwonyeshea maneno yatakayomridhisha huyu mwanamume, ili akiwa kule nje anayakuta hayapo, akapewe Hekima iliyo ya ndani imejazwa roho ya Mungu, ili akinena inatoka hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu. Akienda kwa wale kule anakuta hekima ya Mungu haipo, anasema lazima nitarudi kwa mama fulani, huko ndiko nikikaa naye huwa napata hekima na maarifa. Hata kama nimechoka, uchovu huwa unaondoka, kwa sababu yeye ni kioo. Akikaa na watoto anaanza baba kujisifia kwa mkewe. Unanisikiliza? Sasa angalia, Adamu, Ibrahimu ndiye atakayewafundisha wanaye wasijue njia zao. Kwa hiyo Adamu aliwafundisha wanaye watoto wasizijue njia za Mungu. Kwa nini? Lazima alipokuwa akiulizwa anaeleza matatizo ya mke wake kilichosababisha wakawa pale bila Mungu. Kwa hiyo Mungu alipokuja kwa Kaini, unaona hakumuelewa alichokuwa anamwambia, kwa sababu ule muda Mungu anamwambia, kwani ukitenda vyema hautapata kibali? Lazima swali liliingia ndani ya Kaini, kwa nini baba yetu ulimetenda namna hii kama wewe unataka mimi nitende vizuri? Hivi mnanielewa ninachokisema? Kina gharimu sana. Kina gharimu. Sasa angalia, jambo la kwanza kwa mwanamke kilichowekwa na Mungu, kilichowekwa na Mungu. Jambo la kwanza, waliwekwa wafalme ili waweze kusimamia ufalme wa Mungu. Narudia tena, jambo la kwanza, Mungu alimnyima nafasi ya kuwa pamoja madhabahuni bila mmewe. Ngoja nirudie kwa maandiko haya. Hebu kwanza tusome maandiko haya. Tusome maandiko haya, sura hiyo hiyo mstari wa pili inasema hivi: na wapeni hongera kwa sababu mnaikumbuka na kwa sababu mnayashikilia yale maagizo niliyowapeni. Lakini napenda pia mjue kwamba Kristo ni kichwa cha kila mwanamume, na mwanamume ni kichwa cha mkewe, na Mungu ni kichwa cha Kristo. Basi kila mwanamume anayesali au anayetangaza ujumbe wa Mungu huku amefunika kichwa chake, huyo anamdharau Kristo. Na mwanamke akisali au kutangaza ujumbe wa Mungu bila kufunika kichwa chake, anamdharau mumewe. Kuja nirudie. Hebu ngoja nitolee mfano. Watu wametafasiri vibaya Biblia ikagharimu watu wengine kutokukanyaga madhabahu. Biblia imesema wanawake hawaruhusiwi kukanyaga madhabahu. Ngoja nikuonyeshe. Ukitaka kumtambua mwanamke mzuri, Huwa haangaliwi mavazi. Kitu cha kwanza huwa inaangaliwa sura yake, si ndio? Kwa hiyo